Hello people, hello people. Before we start, I want to thank our returning subscribers. And also, if you are new here, please consider subscribing, share, comment. Manze utakuwa umetusaidia sana. Let's start by introduction. Maybe let me start by myself, alafu tuende hivi round. I'm Brian Nyandika. Ndio jina yangu, kila place utanipata tunayo.
We, I think who boys, hebu sema.
By the way, I'm Comedian Wendy TV.
Toa sauti bana.
Yaani ingia tu hapo mahali, finya kwa kakengele, kafinya hivi kalie ngile, bas hapo utakuwa umenipata.
Oya, chukua mic.
I'm Titus Murunga, sinanga neno.
Kama kawa kama dawa.
Mm.
So I'm the CEO, the senior master MC Phantom mwenyewe hapa. Niko na swali kadhaa hapa I want to ask my boys hapa. Na hizi maswali venye naziona zitakuwa tricky kidogo, lakini tutajua who went to school.
Enyewe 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 enyewe.
Mwenye unajua kuna kuanga na masomo ya shule na masomo ya dunia.
Na nyumbani.
Unaweza make kwa masomo ya shule, ya dunia ifanye nini? Ifanye kukushinda.
Yeah.
So we want to know who thinks faster and who went to school and passed well. Right?
Yeah.
So wewe umesema jina yako ni eh?
Comedian Wendy TV.
So your name is Wendy.
Ya. Wendy, Wendy.
Umesema Titus
Titus.
Wendy, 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 Wendy.
T. Witi. Brayo. So we are starting with B, Brayo.
Brian.
C ni W T B.
W. Oh, okay.
So Ryan, the first question is, and I expect you when you give me, you are giving me the answer, you explain kidogo.
Yeah.
Oh yeah.
Yes.
Don't see my question, just look at the camera. Sawa? I am the one who has I so what is the first question?
Kamera iko fiti.
My question is, Bwana Yesu anazaliwa. Bwana yani Bwana, Bwana hata wewe ni Bwana.
Mm.
Ati ni mwanaume Bwana, eh?
Mm.
Bwana Yesu anazaliwa alafu wise men wanafata nyota. Mungu anaonyesha nyota, hiyo ndo wanafata kumpata.
Kumpata.
Sawa, eti msalaba ni kitu yenye inaonyesha like kitu mbaya ilifanyika. Huyo mtu aligongolewa hapo msumari. Ukienda hii swali siulize na ubaya, nauliza na uzuri. Ukienda kwa msikiti, alama wanatumia ni hiyo ya nyota ilifatwa. Hapo ndo kuna peace.
Ni kweli, eh.
Sawa. So unaona msikiti mingi ziko na ile ama mwezi.
Ni kweli. Ni kweli.
Mm.
I think unaona.
Ni kama mwezi hivi.
Makanisa inatumia msalaba, kitu yenye inakumbusha venye huyo mtu alikuwa anateseka.
Mm-hmm.
Mbona mweke kitu yenye mtu alikuwa anateseka?
Okay, kulingana na Wakristu wanaitumia kama nini sema aje? Wanaitumia kama mfano, as in waniangalia wanakumbuka venye Yesu aliteseka, hawataki wamrudishe tena pale
Way of repentance. Anakiri dhambi zake.
Mbona Yesu aliteseka?
msalabani.
Juu ya makosa yetu,
Wanasema aliteseka kwa
Yesu
okay, ni
Yesu alikufa miaka 2000 iliyopita. Wewe ulikuwa umezaliwa?
kuna wenye walikuwa hapo,
sasa alikufia makosa ya wale watu ama yetu?
Ama yako?
Yetu dhambi zetu.
yetu sisi wote.
Wewe ulikuwa umezaliwa miaka 2000 iliyopita?
Unajua wewe ukikosa saa hii, hiyo kitu umekosa itaandama watoto wako,
Nani? Wewe bro, sisi tumesoma we. Sheria ilikuweko, ilikuwa sheria gani? I think I don't remember. I think wenye mmesoma hapo mtanisaidia. Sheria ilikuweko, ilikuwa inasema baba akifanya dhambi, hiyo dhambi inakuja inaenda paka kwa mtoto.
si ndio?
Lo, Moses venye alikuja akasema dhambi ukifanya inakuwa namba wewe peke yako.
Wewe uke peke yako kibinafsi.
Kwa hivyo wewe sikia, Musa na Yesu, Musa amekuja kwanza. Sasa juu kila mtu anafanya dhambi akiwa peke yako, ukifanya dhambi unakufa peke yako. Hivyo ndo Musa aliweka hiyo sheria. Na Musa amekuwa wa kwanza, ndo Yesu akakuja baadaye. Hao watu walifanya dhambi, hao ndo walifiwa ama nyinyi?
Okay, hata okay, ni wale walifiwa. Kitu ya pili, okay, kitu ya pili nataka kuuliza.
Lakini kwa sababu yetu walifiwa.
Acha nimwambie, acha nikwambie kitu, si kwa sababu yetu.
Mm?
Okay, ukisema ati ilikuwa ati dhambi na kuandamandama, Yesu wakati alikufa kwa msalaba kulingana sasa na Wakristu, alisema yote yameisha.
Mm. Mm.
Yote yameisha, alimaliza hayo mambo yote, vitu zingine zikaanza mpya.
Mm.
Ni sawa?
Mm.
So vitu zingine zimeanza mpya, yote yameisha, aliinclude nini?
Kila kitu imeisha.
Kimeisha, si ndio?
Alimaanisha kila kitu kimeisha.
Kila kitu kama nini?
Kama
Dhambi.
Makosa yote.
amezimaliza na huko, si ndio?
Kwa wenye walikuwa hizo enzi, si
Yeah.
Yeah, kwa wenye walikuwa.
wewe.
Lakini
Hasa hiki
Kwa sababu kama kila kitu
ili inherit hadi wa leo.
kisasi.
Ati inherit.
inherit nini wewe?
Si tumetoka hapo, Moses mwenyewe kakanso hii.
Law of Moses ilikuwa inasema wewe ukifanya dhambi ni wewe peke yako. Sawa?
Hasa acha nikujibu hiyo swali yako.
Sasa nataka kujibu nini?
Acha ajibu.
Hiyo ya msalaba kuwekwa.
Eh.
Hiyo si Yesu alisema hiyo imeisha. Hasa hiyo msalaba inaonyesha, yani imewekwa hapo kuonyesha yale Yesu alipitia, ndo sisi ambao tuko tusitende dhambi kumrudisha Yesu msalabani.
Maybe naweza uliza tu swali. Wakati ambapo Adam and Eve walikula tunda lenye halistahili, si ndio? Haya, tulikuwa na sheria. Yesu alisema mwanaume atasweat ndo apate nini?
Ni Yesu alisema, unajua kuna pale unachanganya bro.
Chakula. Ngoja.
Ni Yesu alisema ama Mungu mwenyewe?
Ni Mungu by the way.
Mungu.
It's God.
Oh, yeah.
Sasa ni
Anzia hapo.
God says that man will sweat in order to obtain food, si ndio?
Okay.
Haya, na kwa mwanamke ataumia akizaa, si ndio?
Haki sawa.
Si ingali inafanyika hadi saa hii.
Okay, the point of fresh.
Ai, nipo kwa huyu.
Sawa.
unajua sijaelewa zingine swali.
Ni sawa, ni sawa. Okay.
Hebu iframe fiti.
Acha ni frame fiti.
Nimemaanisha
Wakati Adam na Eve walikuwa huko kwa shamba la Edeni, Mungu mwenyewe.
Mungu this huyo Mungu sasa.
Tukuje Mungu mwenyewe aliwaambia mtu akikula hii, okay, venye walikula na hiyo tunda ni ndiye aliwapea punishment.
Mungu mwenyewe. Yeah.
Akamwambia kama ni nyoka itatembea tembea kwa mchanga ikiumia, alafu mwanaume atasweti ndiye apate chakula na mwanamke atasikia uchungu akizaa.
Yeah.
Ni sawa? Ni Mungu mwenyewe alisema. Hizi zingine tunasema hapa ni mambo ya Yesu na Moses. Mungu mwenyewe hajakuja aseme zile dhambi walifanya zinatufuata mpaka saa hii.
Na mbona Yesu alisema yote yamekwisha? Na ni Mungu ndiye alimtuma.
Yote yamekwisha.
Wewe unaona?
Okay.
Unaona Yesu ni prophet tu kama Musa.
Ni mtume.
Si ni mtume?
Ndio nasema.
Alitumwa na nani?
Okay. Kuna kitu hajanielewa.
Yote bro, unaona ingekuwa ati dhambi.
Hiyo ni Mungu mwenyewe alialter hiyo maneno.
Wewe mbona wewe leo umefanya dhambi ngapi?
Mingi sana.
Kwa hivyo dhambi ngapi wenye Yesu yako alikukufia?
Uncountable by the way.
Hakukufia wewe. Alikufia watu walikuweko ile wakati.
Kuna zenye umetenda mpaka Yesu hazijui.
Wewe miaka 2000 ulikuwa umezaliwa?
Hapana.
Wewe hata nikikuona vizuri 22 hujafikisha.
Right, au tu sawa.
Yeah. So Yesu alikufia. We bro. Yesu alikufia wale watu walikuwa hizo enzi. Eh?
Lakini swali sana hadi saa hii ndio wakatufikia sisi.
Wakina Pilato.
Alikuwa shawa cleanse wote tukamaliza hiyo maneno.
Walikuwa clear.
Ndio sasa hivi wanakuambia ukifanya dhambi una repent ukiwa wewe peke yako.
Hivyo hii mambo unasikia ati pasta anaenda na anachukua na baka na sijui madhabahu.
Achana naye.
Uongo, dhambi yako ni yako, wewe mwenyewe uende uombe.
Watu wako hapo wamesoma dini, wewe unapita wapi?
Swali, swali.
Fruwe vipi? Sawa.
Swali.
Sawa, swali lingine.
Hawezi jibu hapa.
Ati sasa oh, wewe huwezi jibu.
Huwezi.
Ama nikuongeze ingine. Mimi nikuulize itakuchanganya, itakupea stress, achana naye.
Nimuulize moja.
Muulize.
Nikuulize moja.
Niulize.
Muuliza.
Una definition ya mwizi ni gani? Definition ya mtu mwizi. Like mwizi.
Shuhubi.
Mtu akikuja achukue kioo akwambia atakurudishia asirudishe. Huyo ni?
Mwizi.
Huyo hajaiba.
Huyo ni? Huyo ni mnyang'anyi.
Achukue.
Okay, tumuite hata mnyang'anyi.
Achukue ama akuombe.
Akuje tu akwambie nachukua kitu nitarudisha, asirudishe.
Mwizi ni yule mtu mwenye huwa anaiba kitu kama hujui.
Okay, ndio nakuuliza.
Si ameiba. You cannot use a word to describe a word.
Sasa unasema
Amechukua kitu bila permission.
Amechukua kitu. Okay.
without permission.
Kama unajua.
Kama una okay, nikichukua kioo nikwambie sikurudishi. Unajua nishakwambia sikurudishi.
Alafu nimekuambia sitakurudishia.
Huyo ni mnyang'anyi, huyo hata si mwizi.
Ai wewe, mtapiga hao watu ni nini?
Ndio namuuliza nikuje nichukue simu yangu, hii okay, hii simu yako niichukue.
We,
Alafu uniambie.
bila wewe kujua.
Nikwambie nitarudisha. Okay, hata kama unajua nikwambie nitarudisha. Unaona? Nisiporudisha ni mnyang'anyi.
Huyo ni mnyang'anyi.
Okay, tuende kwa Biblia. Yesu wakati alikuwa anachukua punda kwa yule anaitwaje? Ile punda alikuwa anataka kwenda nao pahali huko.
Kuna punda Yesu alichukuanga mahali.
Kuna punda. Mpaka akaambia watu wa disciples wake, mkienda hapo mtu akiwauliza, waambie ni mimi nimeomba hiyo punda nitairudisha nikisharudi, si ndio? Ni ukweli. Sasa nikuulize, ukifuata Biblia kuna pahali Yesu alirudisha hiyo punda?
Hata usome ukirudi hakuna.
Unaweza maliza kitabu yote.
Hakurudisha.
Hakurudisha. Kwa hivyo ni mwizi.
So Yesu ni mnyang'anyi.
Alirudisha na hakutuambia.
Wewe.
Alikuwa amewaahidi atarudisha, aliwarudishia lakini ni vile hawakutaka story mob.
Lakini okay.
Sasa unaona hiyo ndio mbaya.
Mimi naweza okay.
Mungu anasema Kwa maneno imeandikwa kwa Bible, usiongeze na usitoe.
Unajijibia swali kwani? Na usitoe.
Kwa hivyo kama kuna kitu haikuwekwa, haiku happen.
Sasa mnasema Yesu ni
Haikutendeka. Ndio nakuuliza wewe, mimi sijajibu.
Tunajaribu tu kufikiria. Hakuna mtu amejibu hiyo swali.
Lakini mimi naweza sema hivi, ndio? Mtu mwenye anachukua kitu kama hujui, kama una any information, huyo ni mwizi.
Ni mwizi.
Thank you.
Na mtu mwenye anachukua kurudishi ni
Huyo si mwizi. Huyo ni muombaji lakini hajarudisha.
mwombaji. Huyo ni mwombaji.
Kwanza hiyo verse Ibrahim umeiquote vibaya. Yesu aliambia wanafunzi na mchukue, mkiuliziwa mseme.
uende waichukue. Hivyo wasingalipata huyo mtu wangeiba.
Kwa hivyo
Si ni ukweli?
wangechukua.
Wasingelipata huyo mwenyewe wangeiba. So ilikuwa aliwaambia mkimpata fresh mwambie ni mimi nimeitisha, lakini msipomwende nayo.
Unaona nini?
Ukweli uongo?
Mimi kulingana mimi, ile mamlaka Yesu alikuwa nayo, hata haina haja aombe.
Ukweli, ukweli, ukweli.
Haina haja aombe.
Wewe Uhuru akikuja kwako lazima akuombe kitu.
Sasa cheki bas, mamlaka gani Yesu alikuwa nayo?
Hiyo ndio hapo sasa ndio unaharibu. Mamlaka gani?
Salitumwa na Mungu kuja kuokoa wanawake.
Sasa
Wanawake?
Wanaisraeli,
Wana Israeli.
Wanawake.
wanawake.
sijali, wanawake ndio watenda dhambi sana.
Sasa.
Sasa acha ni ashumu hiyo wakati alikuwa na mamlaka juu watu walikuwa wanamfuata, wanamwamini.
Aha.
Ile uwezo yani na ukuu alikuwa nayo. Hata hakukuwa na yeye anachukua tu.
Angechukua. So mtu ako na mamlaka akichukua kitu hajaiba.
Musa hakuwahi chukua.
Hajaiba.
Ah.
Musa hakuwahi chukua, Ibrahimu hakuwahi chukua, Nuhu hakuwahi chukua kila kitu.
Mbona ngoja nikuulize, acha nikuulize kitu moja. Yaani hivyo Uhuru akuja achukue shamba yenu hivyo awatoe hapo.
Kwa
Hajawaibia.
Ah eh eh.
Si yeye ndo mkuu wa
Ndio mkuu. Kwani hiyo shamba ni yake?
hapana, no, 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 no.
si yake, ni ya serikali.
Si yake, amefanya nini?
Ameiba in short.
Ameiba.
Sawa. Sasa
Na hawezi tu chukua kwa sababu atakuwa kuna mamlaka.
Kenye
Thank you.
Hiyo haiwezekani.
hiyo amesemaje?
Hiyo haiwezekani.
Rudia, rudia.
Hiyo haiwezekani.
Hawezi chukua kwa sababu ako na mamlaka.
Ati kwa sababu ako na mamlaka.
Freshi.
Impossible. Thank you for understanding.
Yeah. Mamlaka yake apeleke kwa parliament.
Wakristo mnajichanganya vizuri.
kuna next question hapa.
Ah.
Ama tuongeze ingine. Niwape ingine?
Ya mwisho. Ah, unaweza kupatia ya mwisho kama hiyo.
Sasa ubatizo. Ni ubatizo ama ubatizo? Baptism.
Yote kwa kilio inafanya.
So what do you know about baptism?
About baptism.
Is it a must?
Yeah.
Thank you. So give us a reason.
Why? Why?
About ubatizo.
Director yake.
Si ndio? As in, tunabatizwa kuosha dhambi zetu.
Haya, hapo ndo makosa inatokea.
Sisi wote ni watenda dhambi.
Dhambi. Okay.
Wakati ambapo tunabatizwa, tumeosha sasa, tumerudi sasa viumbe vipya vya Mungu.
Unakaa right. Na sasa ukishabatizwa alafu tena utende dhambi, unafaa uende tena urudi kubatizwa.
Umeanza fresh. Yeah, exactly.
Mimi hapo hiyo
Itafanyika mahali.
Lakini kubatiza ni mara moja.
swali wanga najiuliza, ndo hata nilisema siwezi batizwa sahi.
Thank you.
Ah.
Juu watu wengi wenye wamebatizwa nimeona wakitenda dhambi
Another happy client.
Mimi nilibatizwa.
sana.
Yes.
Na wewe ni mtenda dhambi sana.
Wacha nikwambie kwanza.
So si ubaki na zile dhambi zako za awali, wache hizi zingine.
Kitu kingine wacha nikwambie. Tuko na minor na major.
Cheki.
Dhambi.
Hakuna kwa
Hakuna dhambi ndogo,
Dhambi.
dhambi, hakuna dhambi ndogo na kubwa.
dhambi ni dhambi.
We bro.
Mtu mwenye ameua na mwenye ameiba
Ona we.
Same, same.
wako same.
Ni amefanya nini?
Ya.
Cheki.
Huyu Yeah.
Ola. Niliuliza ubatizo ni a must ama si a must? Najua mjaji.
It's a must.
It's not a must.
Mimi naweza, okay, wacha ni explain mara ya mwisho.
Aha.
Oi,
It's a must.
Aha, Mkristo mwingine?
It's not a must.
Ah, fresh.
Naweza toa reason.
Is not a must. Ah, see, it's not a must.
Mimi
It's now supposed to be there.
naweza patiana reason.
Why?
Tunafuata Yesu. Yesu alibatizwa na
Fresh.
Bro, ukienda hapo kuna swali lingine unaweza utajibu.
Fresh. Ah, ndio hiyo.
Ona.
Ehe, Yesu alifanya nini? Hapo tunaenda hapo bro.
Yesu alibatizwa na kwanza alikuwa John the Baptist.
Na nani huyo?
Baptist.
John the Baptist.
Yeah.
Uko sure alibatiza Yesu?
Ni yeye.
Ah.
Hauko sure?
Ngoja, ni John the Baptist by the
Si
Simpeleke huyu jamaa shule
way.
yeye.
kidogo.
Si ni hapo ndio.
Ni yeye, ni yeye.
Cheki, oya, acha nikupeleke shule kidogo.
Tuko hapo.
Okay. Yesu akiwa mdogo, oya, si unaona hata huko shule.
Alikuwa nani kwanza?
Ni kazini yake ndio.
Ukiona Yesu akiwa mdogo, waganga wa Herod wanamwambia, is it Herod?
Ni huyu Herod, huyo king, huyu hapa Egypt.
Farao ndo alikuwa wa Egypt, right?
Ni Herod.
So waganga wa Herod wanamwambia kuna mtoto amezaliwa na atakuwa mfalme. Sawa? Na kwa sababu Herod hakuwa anataka mtu yoyote akuwe mfalme, anafanya nini? Anaua vijana wote kuanzia mwaka, is it?
0 to sijui ni 0 to 3 years.
Is it that? Is it to 10? To 3 or 10?
Ngoja kwanza.
Kama 3 years hapo.
Kwa kuwa first born.
Hiyo ni ingine, yuko kwa Moses.
Huku kwa Moses. Sisi tuko kwa King Herod
Kuna huku
Oh.
wakati Yesu alizaliwa.
ingine. So Jibril ama Gabriel anakujanga anaambia oyo hawa watoroke waende wapi?
Yes.
Inakuanga place ingine huko Africa.
Kuja hapa Afrika.
Egypt. So venye wanakujanga Egypt, mimi nauliza hawakurudi huko Herod. Wakati Herod amekufa, eh? Ngoja kwanza, hata kabla Herod akufe kuna msichana anafanyanga Herod kitu mzuri. Herod anamwambia nataka uniambie kitu moja yenye unataka. Huyu msichana anamwambia kitu mimi nataka unifanyie, nataka uniletee kichwa ya nani? Ya John.
The Baptist.
Unakumbuka hiyo story? So Herod anakufa kama amekata nani kichwa?
John.
Na Yesu anatokanga huko kama nani amekufa?
Herod.
Herod.
Kwa hivyo walionana wapi? John the Baptist alikuwa anasikia tu sifa za Yesu. Yeye na Yesu hawajai kuonana.
Nani sasa alibatiza Yesu?
Yesu hakubatizwa.
Hapo ndo is not clarified. Si hata kubatizwa. Hatuko sure na anything.
Ai.
Ama tukuje ama
Sasa umejibiwa. Kubatizwa si lazima.
Ah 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 ah.
Huyu ni Mkristo.
Lakini niulize, Yesu alibatizwa? Kwa hawakusema mwenye alimbatiza.
Hapa. Cheki, cheki.
Alibatizwa.
Hakuna pahali tumeambiwa
Si nikujibu, acha nikujibu. Unaona hapa bro, unaona Bible iko na vitu zingine ukifikiria unaona hazi make sense. Sisi hatujasema alibatizwa ama hakubatizwa. The issue here is tukisema basi hata alibatizwa.
Lakini mimi
Sasa tuseme amfanye nini?
Umebatizwa.
alimebatiza.
The other question itakuja iulize. Sijui Mungu anasema nani, anasema ngaje bro?
The angel.
Unajua sisi ndio tumesoma religious science.
Heaven
Mbingu ikafunguka.
opened.
Mfano sasa hapa sasa tukisema alibatizwa. Mbingu ikafunguka, malaika, sijui ni malaika wa Mungu wakakuja, the Holy Spirit.
Hiyo the Holy Spirit ikakuja chini kama dove
Wakakuja wakakaa. So iko between heaven, hiyo Holy Spirit iko between heaven na nani? Na Yesu hapo chini. Alafu sauti ya hata hawakusema ni ya Mungu. Sauti ikatokea ikasema nani?
hapo ndani ya mawingu.
Na ikatokea ikasema nani? Sijui this.
This is my son.
This.
Si ndio?
Ati? Wewe hajui.
This. Ona, walisema this or that.
This.
Okay, difference ya this
Huyu ndo mtoto wangu.
What is the difference between this and that?
and that.
This. That.
Oh, this ni hapa karibu.
This is my cup.
That is my cup.
That is my ya karibu na mbali.
Ah, fresh. Hapo uko sawa. So, mbingu ikazungumza. Hapa katikati tuko nayo hiyo Holy Spirit inakaa kama dove.
Holy Spirit. Alafu chini kuna na hiyo mbingu venye ilitamka isema this.
Hapa chini tuko na Yesu. So, isema this. So, ilikuwa inalifaa Holy Spirit ama inalifaa mwenye ako huko chini?
So this ni nani? Holy Spirit inakuja. Juu wangesema that.
Nyinyi mnajaribu kuingiza ndani Kiingereza.
Si Kiingereza.
Hiyo ni Biblia yenye iliandikwa na mwanadamu.
Na mwanadamu.
Okay, in short, Biblia sikia,
Ah,
Kwa hivyo kuna Biblia
ngoja, ngoja.
unajua.
iliandikwa na mwanadamu. Thank you. Huja wanaelewa.
Si ni hivyo?
Hivyo kuna
Aya.
Huyu anajichanganya mwenyewe.
maandishi, kuna hawa watu wamepublish Bible, kuna vitu vingine wamefikiria na wameandika vibaya.
Ni akina
Yeah.
Bro, si hatunaongea na chuki ya peace, kuna vitu haziingiangi tu kwa kichwa.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli. Yenye mimi naweza kaa chini.
Juu hata sasa ukiangalia watu wengi unapata the most, unajua wewe una believe Yesu ni Mungu.
Aya, hapana.
Kwa hivyo ni prophet, sio? Kuna watu sasa bro wana believe Yesu ni Mungu.
Ana believe wakati unamaliza kuomba unasemanga aje?
Unasema in Jesus name. Why?
In Jesus name, amen.
Akumbe una believe.
Sawa. Na wakati Yesu alikuwa anafunza wanafunzi wake wa kuomba, alikuwa anawafunza aje? Sema mwenyewe.
Ai.
Our Father
Who is in heaven?
who is in?
In heaven.
Wakati alimaliza kuomba alisema aje akimalizia hapo mwisho?
Mwisho ilinipita lakini
Our Father who art in heaven, hallowed be your thy name.
Hello.
May kingdom come.
Thy kingdom come, thy will be done on earth.
okay. Najua kitu yenye imeleta hii story mob ni ya kubatizwa, si ndio? Lakini kwa Biblia, si Biblia inasema Yesu alibatizwa, si ndio?
Ndio tunasema kwa Biblia.
Not sure. Not clarified.
Lakini ukisoma sote Holy New Testament nini zinasema kwamba
Bro,
Sasa okay, acha nimuulize swali lingine. Nani watu waliandika Biblia ni wazungu ama ni Waarabu?
ni Waarabu.
Wenye walileta Christianity hapa Afrika ni wazungu ama ni
Atuarabu.
Those who spread Christianity.
Missionaries baba.
Missionaries?
Ngoja kwanza.
Hiyo acha nikuje unafikiria nini hapa ni missionary?
Missionaries.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Fikiria.
Lakini
Missionaries ndio wenye walikuja kufungua makanisa.
si ni hao?
Kuna moja walifungua Rabai, si ndio?
Si ndio hiyo?
Hao ni wagani? Ni wazungu ama ni Waarabu?
Missionaries ni wazungu baba. What are you thinking?
Okay, sawa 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 sawa.
Ni wazungu.
Yes.
Alafu sasa Yesu alikanyaga Amerika?
Ai.
Hapana.
Alikuwa anatembea country gani? Israel, Iraq, Iran,
Egypt, Iraq, Pakistan,
Acha niulize swali, acha niulize swali.
Pakistan. Tulia, tulia. Ndio nakuuliza.
Palestine, hizo country
Sasa ni watu wagani walikuwa wanafaa kuspread Christianity? Ni wazungu ama ni hao wa Pakistan au Arabic?
ni Waarabi.
Pakistan au Waarabu
Ni wagani?
Ah, kumbe unajua.
au wa Pakistan au ya wenye walijionea.
Wenye walijionea hiyo maneno, si ndio? Ah, kumbe unajua.
Hizo ndo nchi zinapigwa vita sasa. Do you know that? Imagine USA inasema Iraq ni magaidi. Wakati hii, bro, jaribu kufikiria. Unajua pia nyinyi mnachukulianga Islamic vibaya, si ndio? Wewe, mi nakuita wewe kaidi, mi ndo niko kwenu. Inakuingiaje kwa akili?
Kweli.
Wakiita Iraq magaidi, inafaa Iraq wakuwa wako wapi? USA.
Ni kweli.
Mbona unaita Iraq magaidi na wewe ndio uko Iraq?
Inachanganya.
Si inachanganya, kuna ubombo club.
Okay, Gaddafi mwenyewe ako hapa kwao, hapa tu, hapa kwetu Afrika, Libya.
Libya.
Huyu jamaa alikuwa anataka mafuta ya supply Afrika mchote paka na pipe hapa kwa mjani.
Ah, Saddam Hussein alikufa juu ya hiyo story pia.
Na niwaulize, hii Egypt na Israel ndio hizi zenye ziko hapa neighbor ama tuko na Egypt?
Ndio hizi.
Ai, we.
Hii iko hapa juu. Maji yetu ya Lake Victoria inatoka hapa inaenda paka Egypt kwao.
Unataka unasema hiyo Egypt, ay, ay, ay.
Egypt, hiyo Egypt baba wewe, Egypt is a country, hiyo country iko na history.
Iko na history yote.
Unacheza na Egypt wewe vipi?
Unasema hii we. Huku tuko kina Muhammad Salah hapa.
Hapo Egypt.
Hapo.
Acha
Ay, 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 ay,
Huko ndo
niulize swali.
ay, ay,
Hapo ndo
Pharaoh, the great
ay.
mafara.
Pharaoh alikuwanga hapo
Acha niulize swali.
Hapo ndo Moses.
Egypt.
Alafu tena hiyo Israel yenye iko hapa.
Hapo mbele.
Si hata Nazareth iko sasa hivi ni Palestine.
Acha niulize swali. Acha niulize swali.
Alafu vile sijui huyu nani mwenye alikuwa anataka kubatiza mu Ethiopia alikuwa nani?
Jerusalem iko paka leo hii. Ethiopia tena.
Ethiopia hapa tuko na mtu fulani, kuna jamaa alibatiza tu mtu hapa tu Ethiopia tu kwa njia tu akienda.
Nakumbuka hiyo story.
Unaikumbuka hiyo story? Ni Ethiopia yenye iko hapa.
Hii Ethiopia iko hapa. Ilikuwa inaitwa Media hiyo saa. Hiyo si Moses ametoa bibi hapo.
Median. Hapo.
Wewe.
Moses nini wewe?
Bro, wewe unacheza sana.
Alafu swali yangu ni ona.
Ai nyinyi, nyinyi, Hii Egypt ya kina Mohamed Salah.
Ah, bro.
Moses ametoa bibi hapa Ethiopia.
Alafu swali ingine ni Noah alikuja after Yesu ama Yesu alikuja after Noah?
Noah ndo alitangulia kukuja.
Ai, hapo Noah mpaka tangulie.
Oh.
Hiyo kizazi kwanza ikafagiliwa.
Ikafagiliwa yote.
Ndio swali nilikuwa nataka kuuliza hapo.
So unaona ileti sense. Hey, huyu jamaa anafikiria hatujui.
Sawa.
Aye, oya. If you're watching this video, subscribe, like, comment and share.
Swali ingine.
Tell us what you think pale kwa comment section.
Yeah.
Hii discussion si about uadui nini nini. Tunajaribu kufikiria
Yeah, we are trying to set things to be right.
Tafuta ukweli.
just to figure out vitu zina happen.
Yeah.
Hata wewe ukisikia hii discussion haina ubaya. So kama utajijenga na negative comment hapo chini, ujue sisi hatuna ubaya.
Pia unatusupport baba.
Sisi una support, lakini sisi hii discussion tumeiweka at least. Pia hata ukiangalia kwa view yako kuna some sense ina make.
Yeah. Ujue mbivu na mbichi.
Subscribe, like, comment and share.
Mazee, tutashukuru sana.
Thank you for your time.
Yeah.
Achi.
Yeah.
Yeah.